Hata harufu chafu, si naogopa hadi ni kupanua miguu kwa mume wangu. The moment napanua tu miguu na harufu inatoka na
No.
Oh, nikuuliza aje?
nasikia bado uchungu.
Cheki, Magi.
Akamjibu akamwambia, na huu ndio baada anaongea, anamwambia, na the moment tulikuja kwako kama daktari wa kutusaidia story na kupata
Hebu kwanza, hebu rudi hapo kwa hiyo namba, nipe hiyo namba ni confirm hapa.
Babe,
namba ndio hii.
Ah, babe, saa ngapi?
twende palikuwa tunaenda please.
Situlia kwanza niko last week unanyimana hapa, kumbe ni kunuka unanuka.
Twende, na twende. Twende.
Hebu tulia.
Ndio.
Si hakuna chafaka hapa, hebu tuangalie.
07 07,
Ngoja kidogo, usisome namba za wenyewe watu wasiangalie.
sitaisoma yote, ni 07 44 28. Basi ndio inaona uko nayo.
Hey, doc.
Doka miguu.
Cheki wewe, cheki.
Unasikia venye bado anaendelea akiongea. Daktari anamwambia, so wewe tulia, hiyo si ugonjwa, acha pressure mingi. Wewe anamwambia, so unataka ni, ulikuwa unataka ndoa yangu iharibike, si ungeniambia tu, heri ninge singe kupanulia miguu.
Kia nani kai? Kai kai.
Heri ningejua hivyo,
Cheki wewe, cheki. Hebu achana hizo vitu. Point ni
heri ningejua hivyo singe kupanulia miguu. Mbona ukani
cheki cheki. Oh, cheki, wachana.
fitina. Excuse? Just a minute. Excuse, kidogo tu.
Kama kajira ine nini? Simamani kwa barabara.
Kidogo tu.
Tuko busy.
Kidogo tu, dakika moja tu.
Ni nani kwa? Oh, ni nani?
Just a minute, ndio maana nataka namwambia excuse.
How about the minute?
Yeah. Mi naitwa Thompson.
Thompson.
Yeah,
Strathmore University.
yeah, hii ilikuwa shule nilikuwa nasomea. I'm a content creator na nafanya kwa kampuni inaitwa Pasta Show.
All right.
So nilikuwa natembea hapa hivi nikitafuta usaidizi ya subscription tu, si ya kihela.
Usaidizi na gani?
Nilikuwa natafuta subscription tuko, unajua saa hii tuko 205,000 subscribers, but tunakimbia road to 300,000 subscribers.
All right.
So tulikuwa tunatembea at least kusaidiana tu hapa na pale for subscription.
We, imefika hiyo level mpaka sasa watu wamekataa kusubscribe online, mnabidi mtafute kwa watu huku.
Inabidi bro, inabidi tushuke, tuamue kwa ground, tutafute watu at least watupe subscription tuinuke.
Okay. All right. Oh yeah.
Yeah.
Haina maneno.
Yeah, so nilikuwa naomba tu kama if kama you don't mind mnipatie subscription then tuongee one two.
Na what if sasa sina data?
I will hotspot you. Mimi na hotspot tu mtu kama una data.
Hii Nairobi.
Yeah. Exactly, that's why nawaambia.
Alafu ni hotspot data zangu zikuwe transferred kwako.
Ah, haiwezi.
Ndio ikifika jioni sina pesa kwa M-Pesa.
Ah, haiwezi, haiwezi, haiwezi.
You know?
Actually sisi by the way, acha nikwambie, we are the lowest people in this Kenya. Pasta Show is the lowest company in this industry. Hautaipata company loyal kama Pasta Show. Na kama kuna kitu mbaya inaweza fanyikia yenye Pasta Show imehusika, to approach.
All right. What does it do, that Pasta Show?
Okay, we are content creator. Ni venye nimekuambia.
All right, all right. Okay.
We are content creator na bado huwa tuna install solars and bado tuna biashara ndogo ndogo tu.
So I trust you.
Yeah.
You hotspot me. No, you don't have to hotspot. I have my data.
Okay, I will appreciate bado.
All right. So I just need to subscribe.
Yeah. Subscription tu.
All right.
Mko na yeye?
Yes, she's my wife.
Oh.
All right.
Simwambie hata yeye pia kuja tupie subscription. Unajua subscription yako na yako ya wawili at least itatusaidia.
Nini?
And then yeah, and then by the way, unaona hii time tunaongea na nyinyi, imagine haitaenda hivyo.
All right, it's fine. All right. How about it?
Haitaenda hivyo. Tuta compensate.
Acha kwanza nikufanyie hiyo yenye umeniambia sijui ya ng'oo.
Exactly. Inaitwa pasta. Pasta ya P P A, ile spaghetti P A S T A.
Pasta show. Sopegeti.
Yeah.
Acha tusaidie watu.
Sawa.
Si pia wewe ni wa TikTok, unaona tap tap the screen, tap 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 the screen kila
Sawa, acha ni nini, acha ni
Ah, uli TikToker?
siku.
mimi TikToker.
Tip tap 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 tap.
Ah, so niambie unaitwa aje pia mimi nianze kufollow.
Tuma gift.
Unajua pia niko na watu tunaweza kufollow pale.
Butere Finest, mimi naitwa hivyo.
Tere Finest.
Butere Finest.
Butere.
Yeah, Butere Finest.
Oh.
All right.
Ah, Butere.
Umesema Pasta Show.
Pasta Show, pasta ya P A S T A.
Oh, this one, eh?
Exactly.
Okay.
Yeah, unafinya tu hapo exactly.
Acha tuone. All right.
Good one.
Good.
Unaona kitu rahisi tu.
Subscribe.
Finya kengele pia. Nice one.
Oh, hii yetu
All notification.
oh, iko wapi on all notification?
Ndio hii all hapo all.
Oh. All right.
Yeah, so pia huyu kuja tu hapo YouTube.
Things gonna work all hapa.
Then muandikie hiyo jina, acha nikusaidie.
Sawa.
Pastor
There we go.
Show.
Hey, Nairobi kusimamishwa na usimama.
Naelewa inakuanga ngumu.
Lakini hata uko na bahati juu huku ni juu ni tuseme ni si town.
Yes, yeah. Yeah, unakuja hapa subscribe. Yeah.
Huku tu ni kwa makao za watu tu.
Exactly. So you can see the content yenye huwa tunafanya. So unaona kama hapa tuko na these couples, tuna dealing bado na couple.
Alright. Alright.
So huwa bado tunaangalia couple yenye iko loyal, tunawazawadi 30,000 and we offer 6 cows, tunakupatia unapeleka kama mahari. Unajua huwa anasema mwanamke hata ukae naye miaka ngapi? Miaka 20, si wako mpaka siku.
Si wako mpaka upeleke mahali.
Exactly. So sisi huwa tumejitolea kama wenye tu wako loyal.
Wakaa mtu ako loyal.
Uko loyal kwa ndoa yako. Tunakupatia 30,000, tunakupea 6 cows, unapeleka pale, unamchukua rasmi, anakuwa bibi yako.
Alright. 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 Good.
Yeah, so I don't know kama mnaweza taka that offer.
Si conmen hawa.
Ah, si nimekuonyesha.
Nashangaa. Oh, okay, fine, fine.
Ah ah.
You know, let me tell you something.
Tutoke kwa barabara huyu apite. Si tungesonga tu pale tuongelee hapa hivi, tusizibe barabara.
Alright. Alright, alright.
Yeah. Hapa tuko aje? Tuko sawa? Yeah, so tuendelee. Ulikuwa si uache nikuweke mic at least nikusikize tu please bro.
Wallahi tumefika hapo kwa mic.
Naomba tu. Naona nyinyi watu wazuri hata by then naona nyinyi Mungu
Alikuwa anatuogopesha sana.
Kuja hii side. Wacha nikuwe wa kwanza. Okay, I carry the burden.
naona ni Mungu ameshawatuma. Okay, yeah.
I carry the burden.
Acha nikuwekee hii hapa.
Just in case of anything, I own the burden.
Exactly. Exactly.
Sipendi argument. She's one of the ladies.
Mweke.
Wacha nimweke.
Simshike useme oh alijifanya akashika bibi yangu matiti.
Kamote, kamote.
Oh.
Okay, show me how to do it.
Yeah.
Ikue ndani ama ikue ndani?
Hii ikwe ndani ikwe nje.
Ikue ndani. All right.
Yeah.
Let me do.
Okay.
Exactly.
All right.
Hivyo tu.
Unaweza anza kunguza guza vitu za wenyewe nazo hapa kidogo kidogo.
Waanze oh alikuwa anajifanya ameshika bibi yangu matiti. Oh, you know this.
But anyway,
Yeah.
if be it that is true, it's not about kupeana sijui what ama kunipea nini.
Yeah. Yeah.
Maybe it may not yield fruit, all right?
Mhm.
Exactly.
But I always believe if tumewekwa in a setup where unaweza saidia msee mwenzako na mwingine anaweza kusaidia, it's fine.
Yeah. Yeah. Ndio hiyo.
About hiyo kitu umesema, if you are loyal, there is one of these fine days nilikuanga town and someone calls me, "Hello, naitwa hivi na hivi, I want to check of your girlfriend name, sijui John Mzawadi."
Aha. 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 Aha.
I came to discover later huyo mtu walikuwa na my girl kwa area kwetu, so they just wanted to know if kama namcheat, kama niko na madem more than one.
Aha. Okay. You are loyal. Exactly.
But kwangu I don't have that idea.
You win the tax.
Okay, it's fine. So let's go down, no problem.
Yeah.
Okay, you have my permission.
Yeah.
Ama ni aje babe?
Thank you, thank you.
Si uko fiti?
Hai, mimi siko fiti hivyo.
Kwa nini?
Okay, unaangalia aje kwanza?
Okay, nitawaelezea tu.
Mhm.
Unajua
Ama unaogopa?
No, siogopi. Of course I'm loyal.
Uko na mwingine?
I'm loyal. No, I'm loyal. Yeah.
Nianza kushuku.
By the
I'm loyal. No.
Usinifanye nishuku.
way, unajua hizi vitu bro.
All right, all right. I believe.
But let us believe all the best.
Okay, fine.
Si ni kweli?
Sure.
Si tujiintroduce, mimi niliwaambia naitwa Thompson. Si pia nyinyi hata tuwajue jina.
All right. Oh, you're Thompson.
Thompson.
My name is Alan Maluki.
Alan. Wow.
Yes, she's Maggie.
Maggie.
Yeah, Maggie.
Yes.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Your wife or your fiance?
She's my, no, my wife.
Your wife.
We've been together for a while.
Okay.
Yeah.
All right.
How old in the marriage?
5 years now.
Let's know that 5 years.
Wow. Yes.
Yeah.
4.5, 4.5, 4.5. No, 5, 5.
5.
It's 5. Yes.
5 years.
5 years.
Yeah,
Yes, 5 years.
Bro, congratulations.
5 years.
It's not easy. You know, na kuangalia naona unakaa Gen Z.
Mi ni Gen Z by the way, ni venye nilisonga mapema.
Okay.
Mapema ndio best.
Unajua hata kama Gen Z wanasonga mapema, ni ngumu upate Gen Z amekaa kwa ndoa hiyo miaka yote.
Yeah, si rahisi.
Kwa nini?
Unapatanga wanakaa by the way, juu ya pressure, pia pressure,
All right.
Yeah.
unapata anaongea nao, anakaa nao, anawaambia mimi bibi hawezi nifanyie hivi. Anaenda nje akirudi na stress. Unajua hawa wanawake pia wanakuanga na stress zao.
Sure.
Unafika kwa nyumba, maybe unamuongelesha kujibu. Unasikia umempiga ngumi, pa, kesho mmeachana. You understand?
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, sure.
So but now ukiona Mungu amewalinda hadi hapa, you must, it's the grace of God.
All right.
Yeah,
Sure it is.
Si ni kweli?
exactly.
Na
Yeah.
Sure it is.
lazima urudishie Mungu shukrani. Si ni kweli?
Kabisa. All right.
Yeah.
That's why lazima ni appreciate.
Sure.
Changamoto gani ushaiona kwa ndoa? Which challenges are you facing in the marriage? Because I know the people that are together, they must face the challenges.
Yeah,
All right. True.
Yeah.
exactly.
Na Wanasemanga yes, hata kama ni najua kama ni hiyo miaka 5 hamwezi kuwa timu mnachekeshana tu 24/7.
Ah, haiwezi.
Exactly.
Okay.
Wewe nini huwa unafanya time yenye umeanza challenges, unaona mmekosana, what do you do? Yeah.
Personally, I will choose to walk away for a moment, or rather, if it's late in the night, I may choose also to have friends, especially the male friends, have a chat with, to just let my mind be cool.
Okay.
If not that, acha niseme I'm a fan of football.
Oh.
Yeah, I will choose to
Timu gani pale? Gor Mahia, Shabana?
bana bana, hizo si timu, hizo si timu, siongelele hizo.
Okay. Timu gani?
Mimi I'm a Arsenal fan.
Arsenal.
Leo tuko na game kwanza.
I love that. You are my colleague.
Leo tuko na game. Leo tuko na game. Na tunaomba neema itusaidie.
Na PSG pale.
Tuwapige tu, yani kama ni mbili mtungi ama tatu. Tunaamini kabisa.
Mungu atawasaidia. Yeah.
Yeah, so I choose to either be in football, be chatting with friends, or I walk away for a moment, then later come back when I've cooled.
Okay.
Personally, when I've worked with myself.
Oh.
Nikiwa nimeji work out, I will be able to now approach my lady and talk to her.
Okay.
Yes.
Huwa una feel aje time yenye mzee amekukasirikia, ameenda, maybe ametoka, ameenda kurelax mind, na hiyo time mmegombana. Nini na wewe inakuja kwa mind yako? Juu wanawake wengine maybe kitu inakuja kwa akili yake, huyo sasa ameenda kutafuta mwanamke mwingine. Wewe nini huwa inakuja? Nini huwa unafanya? Una feel aje?
Of course, siwezi feel vibaya juu pia mi nataka hiyo time ya kutulia peke yangu. Na siwezi mshuku, obvious najua ameenda kwa mabeshte zake, nini nini, coach game, yeah, siwezi mshuku.
Yeah.
Yeah.
Nini unaweza ambia mavijana hapa nje about the marriage?
Hii ni kitu nimeitafuta platform ya kuambia watu.
Yeah.
Personally, if there is something that I regard, it's being faithful.
Yeah.
Okay, personally, I don't know. Unajua tunasemanga hivi, akili ya mtu ni deceitful.
Yeah. Kweli.
Akili yake ndiye anaijua.
Ni ukweli.
So personally, about my mind, I choose to remain loyal, faithful to myself and even to the person I'm associated with, because singetaka ile kitu ananifanyia kama ni mbaya nifanyiwe kwangu.
Yeah.
If sina weight ya kuaccommodate hiyo kitu nafanyiwa, singetaka pia ifanyiwe mtu.
Yeah.
So personally, I would encourage them that they remain loyal, faithful to ule mtu wako naye, na at long last form itajipa tu siku moja kabisa.
Okay. Ni kweli.
Ya
Kuna swali nitakuuliza.
niulize.
Huwa wanasema mapenzi ni mapenzi wakati hela iko.
Alright.
Wakati hela hakuna, hamna mapenzi. Is it true? According to you na according to your wife.
In the
No, not true, not
Eh?
as she has answered,
true.
Yeah.
Amesema no, but let me carry the point of the topic. Niseme kwa hii generation, money will only give an environment for love to thrive, but love is not guaranteed where money is.
Okay.
Alright? Like kama sasa unaweza pata mtu ako na do mob, aite dem na akuje kwake. Huyo dem anaweza kuja kwake si kwa sababu ako na love, but ku carry away with the resources. Una get?
Okay.
But sasa pia kwa kwetu pia wanaume, kuna wanawake wako na do na tunaweza wapenda ndio tupate zile, but the point ni money tu inakupea environment ya kumake love ikue ithrive vizuri na ikue successful.
Ile.
But again, love is not engulfed on money. So despite that, kuna naweza sema kuna segments of true love even without money.
Okay. Okay.
Si ati nakuanga na do kila wakati, but we know how to balance ourselves. We live within our means.
Wow.
Yes.
Now, do you believe history ya kugongewa, unapata maybe ya, amepata sponsor hapo nje mwenye ako na pesa kukushinda, anaenda venye umesema tu because of kuchukua ile pesa. Unajua pesa pia hizi chukua tu, lazima pia a contribute.
Yeah. Sure.
You understand? So do you believe unaweza kuwa umegongewa, kuna kugongewa? Do you believe in that msemo? Kuna kugongewa your wife for love.
Kugongewa, yani like someone takes, yes. Personally, wacha tu nijibu tu tena. I believe yes, because niko na marafiki wamekuwa victims.
Oh, victim aje, ni yeye anagongeana ama ni yeye anagongewa?
Yeah, friend. Wenye wamegongeana na wenye wamegongewa.
Okay.
You know, we as men, inafikanga mahali we open up. Unaona huyo dem? Huyo nilifanya. So you understand juu mtu ako na msee mwingine na unaona kuonyesha someone off from mwenye unajua, so already ameshagonga.
Yeah.
So unajua kuna kugongewa na kugongeana. So personally I understand Inaweza ika happen, but ikikam pia usidwell pale.
Yeah.
Usikae tu ikuwe ni kama it carries the day.
Okay.
Yeah, many things happen. Me, I'm always ready for anything. But again, I don't encourage it to happen.
Wow.
Yeah, sure.
Unaweza ambia nini mzee wako? Ushaimu appreciate ukamwambia mambo matamu mbele ya media?
No, sijai.
Hujawahi?
Yeah.
Ukipata nafasi si unaweza penda kumwambia?
Yeah.
Kabisa.
Si niwapatie nafasi tu kidogo, mimi nijiondoe tu, mwambiane maneno matamu.
Yo, hii ni gani? Maneno matamu inakuanga huko kwa nyumba huko.
No, you know, by the way, exactly.
At least watu wajue nakupenda.
To
Yeah.
Hiyo ni ya kujua kweli
express, you know,
Yeah.
ama?
I myself, I do believe expressing love is not a sin.
Yeah,
Oh, sure.
It's not a sin.
exactly.
Si ni kweli?
Okay.
Mm-hmm.
So the moment anaamua kuexpress love yake kwako mbele ya public, at least unajua, by the way, venye mimi naona you are my role model, by the way.
All right. Hawa.
I take you like a role model kwangu. By the way, you look good, you look, ndio niko kwa mpango.
Boy, kwanza umeoa? Hii ni madevu yote.
Hii acha tuachie Mungu.
Ama ni genealogy. Sawa. All right. On a light note.
So venye nilikuwa nasema, nataka niwapatie this platform. You understand?
All right.
This platform ili tu mpeane at least maneno matamu. You know, you never know hapa hivi maybe shetani anaweza ingililia. Shetani na anaingilia, I'm a believer, shetani huwa anaingilia kila mahali.
All right.
Ni kweli?
Sure.
Yeah.
At least before aingie, siniwapatie time.
Before ingie?
Before aingie, siniwape.
Ya, waingie, aingie.
Okay.
All right.
Okay.
Hizi ni gani tena hizi?
Okay, babe.
Simama tu hivi ndio kamera ikuone.
Tena kulikuwa na kamera.
Usiipe mgongo. Huoni
Oh.
Oh, hivi.
wale watu tuko nao pamoja.
Guy.
So unaweza simama tu hivi.
Okay. Hivi.
Yeah.
Hii ndio media. Hii ni ya Citizen ama oh, ile pastor.
Hiyo ni
Okay, fine.
Okay.
All right.
Baby, nataka kukwambia that I love you so much. I appreciate umekuwa kwa life yangu. Yeah, umekuwa msee poa kwangu, msee mtrue kwangu. Na kuappreciate sana na nakupenda.
Really?
Yeah, I love you, baby.
Really?
Yeah.
Na hiyo shetani imesemekana ikija.
Haitakam, hiyo haiwezi kam kwetu.
Na ikikama assume imekama ikujia kwako.
Haiwezi.
Na ikujia kwangu.
Trust me. Nakuamini.
Mbona unaniangalia chini? Oh, yeah, sawa sawa. Pia mimi nakupenda. It has been a walk worth it. I love the way you forgive me when I go wrong. Na if God will grace us to walk a journey together, sitakuwa shame. Thank you for everything. Thank you for bearing kids for us.
Okay. Okay.
Na we are going to make them get better and better soon. All right?
Okay.
Feel out. All right? Good.
Wow.
Sawa.
Hey. Naitwa mapenzi. Mapenzi tu.
Nimepagawa sijui.
Mjui. Hey, by the way, nimewambia you are my role model.
Eh?
Nimependa hivyo. Hata mimi one day one time najua nitafanya the same same thing yenye mmenifunza hapa.
All right. Neema itoshe.
Ushapeleka mahari kwao?
Sijamaliza.
Lakini ushaanza kupeleka.
I'm in the process, yes.
Oh, you are in the process.
Yes.
So mimi nitakuzawadi ng'ombe 6 na nitakupatia 30 ng'ombe 6.
Ng'ombe. Jesi ama freshia.
Ng'ombe, na not in form of money, physical.
All right. All right. Physical.
Yeah.
Nione hivi.
Uione ndio hizi 1 2 3 4 5 6.
All right. We go down. Provided. Kuna condition.
Exactly.
Najua lazima utaweka condition.
A condition ni rahisi tu. Condition ni kuprove kama nyinyi wote mko loyal. Hakuna mtu anaenda nje ya ndoa.
How do you prove that?
Through phone.
How?
Unajua kuna kitu moja napendaga kuambia watu.
Hii simu tu bado nilikusubscribia ukaniambia uni hotspot, hemu ni gani?
Exactly. The same same phone, the same same phone ndio huwa inasema ukweli.
All right.
Unajua saa hii nikikuuliza tu ukweli, simu yake mwisho ulishika lini?
Nilikuwa nayo asubuhi hadi.
Asubuhi wa leo.
Yeah.
Well,
Nikipiga, I was calling someone.
But kuangalia tu messages nini
Kusema tu kweli sijaishikwa na hiyo pepo.
hujashikwa nayo.
Siangaliangi.
That's true. Wewe yake.
Ah, yake ameushika.
Aha, unaangalianga tu message.
Na mbona niangalie?
Exactly. So unaona? So unajua simu ndio inakuanga siri ya kila mtu.
Wa.
Na simu ndio unajuanga pale Mtu unajua by the way mnaweza kuna hii slogan wengine heri nyinyi nimesikia by the way mnasema ati unashikanga, lakini kuna wenye wanasemanga simu yangu ni yangu.
Ha.
Don't touch it. You understand?
Yeah. Yeah.
Sure.
So mtu anapata hata guards za ku cheat pale juu anajua vizuri you can't touch my phone.
Sure.
You understand?
Yeah.
Juu pale siri ndio kuna everything, every document yako iko pale.
All right, all right.
That's why tunapitianga, tunachukuanga simu, tunaangalia messages. Only messages, hatuendangi beyond that.
All right.
Messages tu tunaangalia wenye unaongea nao, kama unaongea na kuna pesa yenye unatuma nje ya sugar ya sweetie mwingine yenye sipokuwa huyu, kama kuna baby daddy mwenye ako nje. Unajua kuna watu wanakaa na mabibi zao na unafikiria ni bibi, kumbe si bibi yako.
Yeah.
Si ni ukweli? Yeah, so that's why tunapitianga simu.
Hii Nairobi tu.
Exactly.
All right.
Wengi by the way wameumia, na kuna by the way juzi kuna wenye tumepea ng'ombe na
Oh.
Okay.
akapeleka hadi huko, akapeleka yeye alikuwa Mjaluo, tunaita kunyombo.
Oh.
Kunyombo ni kupeleka hiyo rorashio.
Kama ile ya Prince Ida.
Ndio hiyo, kama hiyo sasa.
Acha tufanye hiyo.
You understand?
All right. Okay.
So hadi tulienda na tukarecord. Sasa pia nyinyi mkiwin hii mtaturuhusu tu tuende tukuje na kamera zetu pia sisi tufanye nini?
Mreko.
Turecord.
All right.
Yeah.
Okay.
There we go.
Exactly.
Okay.
You can just assist me with your phone, pia nisaidie yake.
Hey, hau thimu-inĩ kwĩna thĩna. Okay, have it.
Okay. Delete password. Okay. Sana.
Acha nizime hizi data, si data zisaidii.
Yeah, that's nice.
Hii ni group ya wedding, so siangalie za wedding za wenyewe.
Kwani una plan wedding na yeye?
Si yake, ya watu wengine wameniinvite niwachangie waende harusi.
Oh. Si unisaidie yako.
My phone.
Yeah.
Simalize kwanza ya babe kwanza ndio tuangalie yangu.
Haina shida, si unanipea tu nashika.
Ah.
Juu najua anything can happen. Maybe unaweza kuwa na delete.
Uzuri na rekodiwa hawezi toroka na simu mpe tu.
Exactly. Alafu si mtani yenu.
Si about kutoroka na simu.
Mnajua every chuo. Mimi by the way mimi ni mgeni hapa.
Yeah.
Sijui hata nikienda pale maybe ndo najifunga.
Nani sawa? All right.
Yeah.
Ah, si tangulia kwa yake kwanza. Ama lazima ukuwe na yote pamoja, mbona?
Unajua lazima nikuwe nazo pamoja juu
Ah?
Hey babe, kwani unaficha kitu nini?
unajua unaweza delete.
Hapana, hapana. Siwezi ficha babe.
Unaficha nini?
Mbona unakuwa mgumu?
Hakuna. Si mgumu.
Unanifanya ni feel kitu kingine.
Hata mimi anaanza kufanya na feel very suspicious.
Uoga uoga ni.
Ah, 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 ah.
All right. But babe, si umpe tu simu ndio tuharakishe juu ya ile shughuli tulikuwa tunaenda
Tusaidie.
Sure.
tusia. Mpe tu.
Ha, Mungu Baba.
Kama una maneno
Mungu mwana.
Sina maneno, sina maneno.
Kama kuna kitu mbaya nitolee password.
unaweka tu, unapeana tu,
Kama kuna kitu mbaya hapo, omba tu Mungu kajivutike tu
ifute. Ifute mbinguni.
juu naye katajulikana.
All right, let's go.
Yeah. Nasema hii ni ya wedding nisiingililie.
Wedding za wenyewe achana na si hata unaona.
Hebu niweke tena password.
Oh. Iko fiti.
Yeah. Samsung. The big brand, eh?
Lazima tutumie simu mkubwa.
Kweli.
Hey, sikumbuki kama ninaweza kuwa niko na communication noma. Na nani?
Naona hapo unaambia best yako, hey, Mkikuyu ni balaa. Hawa huwa wanaweza kudanganywa na kupenda na hatimaye wakufanye venye wamekufanya. Kwani ali heartbreakiwa huyu?
Ni nani tunaongea?
Anaitwa, naona akiitwa
Oh, hiyo ilikuwa communication tulikuwa tunafanya na rafiki yangu.
okay.
Kiliumana, kiliumana.
Ali heartbreakiwa. Kwani mbona ulikuwa unamwambia Wakikuyu wanakuanga hivyo bro?
Si ni watu. Pia Wakikuyu ni watu. Sasa
Kwani wewe ushai date Kikuyu? Huyu ni Mluya.
huyu ni Mluya, mimi ni Mkamba.
Eh? Mbona unasema Wakikuyu anakuanga hivyo?
Nimekuwa na experience kidogo nikiwa mdogo mdogo kidogo kabla nijiengage na hizi vitu.
Ukanyoroshwa.
Noma mbaya.
Okay.
Yo.
Oh, wewe ndio chairman wa hii wedding?
Mimi ndio chairman.
Oh, naona hapa ni wewe unasukuma guys. Tuma kenye uko nayo, masiku zinakaribia. Hey.
It's almost the day. Tunajaribu kuangalia angalia tuone vile tuwasaidia.
Okay.
Tumeshikana tu mikono vijana wengi ndio waweze kufaulu.
Oh. Na mimi hii simu ushaishuku. Nisaidie tu mic nisomee message. Ushaishuku hii simu?
Azizi sijai.
Hujawahi shuku. Unaweza kuwa unashuku anaongea na nani?
Ah, kuna namba fulani hapo wamesave Brenda.
Si. Uh-huh. Tuangalie.
Ya huyo angalau hebu angalia.
Hehe.
Acha tuangalie Brenda.
Hakuna hiyo hiyo, hakuna.
Hebu angalia Brenda anapenda kucall.
Okay. Anampigia di usiku wa manane.
Anampigia hadi usiku.
Aha.
Sasa
Eh.
Hata ndio huyu.
tuliulizwa vizuri, ukasema ushuku, saa hii unataka kusema unashuku.
Ah, ah, kuna namba fulani mu ushuku huyo Brenda huyo.
Hata ndio hii Brenda. Acha niangalie, nishamsearch.
Wanaongeaga nini?
Sikia venye wana communicate. So kesho unakaa mchache, akamwambia ah, nitakaa mkawaida siwezi kosa. Brenda akamwambia na make sure aki umeongea na that keyboardist, huwa anani cut off wakati naimba.
Brenda ni worshiper.
Ngoja we relax.
Yeye hujisikia sana. Nako akamjibu akamwambia ah, wewe chill, mambo zingine si unajua tu. Maybe huwa anakutaka na hasemi. Brenda akasema oh, nani mimi? Mimi I have a boyfriend na siwezi manage ku date the cheap guy that keyboardist. Bwanako akajibu akicheka tu. Hivyo hivyo tu ndo ameongea. Unaona?
Wewe unashuku watu wa kanisa pia wewe.
Mi sasa nitajuaje ni wa kanisa hii? Kwani nitajua kila mtu wa church?
Kwani wewe uendangi church?
Anaendaga lakini anakaa backbench.
Anaenda. Okay.
Anakaanga nyuma. Anakaanga nyuma.
Okay.
Yeah.
But tuko na different ministry, so yeye anakaa nyuma, mimi nakaa mbele.
Oh. Ah, mi sioni mambo mengi hapa kwa Brenda.
Uko sure?
Nani mwingine unaweza shuku?
Ni yeye tu.
Ni huyo tu.
Ama Alan anakuanga kijana msichana na ameseviwa Alan.
Acha tuangalie
Ala ni
Hebu
Alan.
mwingine.
wewe anapenda kukoa
Niko na Ala, mimi naitwa Ala tena nimesave mtu mwingine Ala.
Alan.
Alan eh.
Acha tuone, acha tuone.
Hawa mnanionea nini?
Sasa tunakuonea.
Alan. Huyu. Hiyo picha yake.
Ya huyo sasa. Hebu confirm utanaongea. Sitaki kupigwa na attack sahi.
Lakini si huyu unaona ni mwanaume, acha tuone.
Ah ah.
Acha tuone.
We angalia we.
Nataka kusema mimi ni wale watu wa ile.
Tuje mtu anaweza unaweza kuwa wale watu anagonga both side.
Ni sawa, acha tuone. Okay.
Yeah. Confirm.
Nikusomee conversation.
Hebu soma.
Wanaongea na Alan. Hey bro, kumeumana sana, si uniokolee hapo hata 200. Alan akamwambia, hey, ni kama unanichekelea. Mimi ndio leo kumenikalia kigumu. Wewe akamjibu akamwambia, we, na nilikuwa nafikiria tu ni wewe unaweza nipatia usaidizi.
All right.
Alan akamwambia maybe majioni, saa hii nayo si unaona ndio kumekucha, bado sijaingia job. Bado ndio nadai kuingia nisake, hata sina fare. Huwa akamwambia sawa bro, tutaongea.
Oh, hebu. Unajua unaweza kuwa unanidanganya.
Ah, ndio hiyo, mimi sijuangi kudanganya, mbona nikudanganya?
Sawa.
Si umeona?
Yeah, man.
Sasa umeridhika?
Yeah.
Uko satisfy? Shika simu yako.
Hey, Yesu ni Bwana.
Niwekee yako password pia.
Sasa ushaangalia tuko sawa ama aje babe?
Si yake yeye ako sawa, bado
Yeah.
Huh?
wewe.
Respect is two-way traffic. Love is I give you love, you give me love.
Really?
Exactly.
Confirmation is I confirm, we confirm. Confirm yawa.
So password.
Hi. Okay.
Password. Password.
Confirm. Nini napumua hivi?
Ndio. Ah, niko sawa, niko sawa.
Good.
Uzuri mimi nishaondokea.
Imagine
Nilisikia kuna shaitani, mimi sina shaitani.
Hata mimi niko sawa.
mshapata ng'ombe tatu na 15,000.
Niko sawa. Baki tatu.
All right, let's go.
So bado 15,000 na ng'ombe tatu. Tusonge hivi huwa
Okay.
All right, hapa kuna gari inakuja.
situkanyage. Yeah.
Sitaki ma accident, sina nishaifanya.
Acha apite.
All right.
What's up?
Bebu ni neighbor amepita. Kama umecheat.
Ah, baby, siwezi cheat.
Ataenda kusema alituona kwa TV.
Siwezi cheat. Si unaniamini?
Kweli neighbor, ala. Let's go down.
Hakuna kitu. Twende. Sasa nipe simu twende baby. Ama
Si umpe time. Si mimi nimempea time, si ya confirm tu yake please.
Sasha confirm. Ama
Mimi kwanza hata napeana wenye na shukingi.
ai Mosi yako.
Nitapeana Mose. Kaa hapo ukiuliza. Ah, but sishuku.
Naona hapa wanaongea na demu mwingine anaitwa Gloria. Kwani do you have a kid?
Yes, we have one kid.
One kid.
Eh.
Yeah, one kid.
Na naona akiambia Gloria ni kama ushaambia bwanako hii story.
Gani?
Anaambia Glo, na feel si feel poa, na feel kujikuna kuna huku chini na anatoa smell mbaya. Glo akamwambia we hapo hiyo ni kama uko na kagonoria, hebu enda uangaliwe. Huwa akamjibu gonoria kweli? Gonoria mtu huwa ajikuni.
Sasa unaambia mwenzako ati uko na Gloria ndiye anamwambia kuna ngono koka.
Gloria akamuuliza na imekuanza when? Akamwambia ni after tulienda kwa daktari fulani na after hapo mess ilifanyika. Since
Ebu.
Eh, hawa.
that day
Give me my phone.
Tulia. Ngoja kidogo.
Nipe simu.
kidogo tu.
Cheki, wachana na simu.
Ai.
Since that day mambo
Babe twende.
Ngoja kama ni vitu za simu. Si Gloria ni nani kwanza? Ni msichana.
Si sule beshte yangu.
Si utulie basi nione kenye mnaongea. Si umeangalia za Alan ni tunaongea kona nikimuomba do.
Hapana, ona.
Mimi huku niambia unajikuna.
Si Gloria ni beshte yangu. Baby twende. Twende. Si mtu
Relax, relax kwanza.
yeah, since that
jikuna.
Ngoja.
after kwenda kuona the doctor yenye nilikuwa nakuambia,
Nipe simu.
Ndoki, ngoja, ngoja. Cheki utavunja simu na hii simu ya pesa mob, acha mchezo.
since that day mess, hapo ndio mess ilifanyika, na since that day hapo ndio nilianza kujikuna. Gloria akamwambia we ama niye alikupatilia that kaswende
Hapo kwa meza, hapo hey, hebu tulia tu, cheki.
No, ebu. Ebu sulete simu
kidogo tu,
Tulia na simu.
yangu.
kwani una cheat?
So, mi si cheat.
Sasa tuacha kama hivi tuongee,
Hey, hey, hey. Hey.
acha tuzisomee hapa,
Tulia, tulia, tulia. Sasa kama ni Gloria unaongelea, si ngoja niangalie.
acha ni search the word
Hebu kwanza angalia hiyo story ya mess. Hiyo hapo kwa mess sana. Hapo kuna kitu.
kidogo tu. Moja hapo conversation imeisha, acha niangalie the word ulienda deep sana, ulienda deep sana.
Angalia hapo angalia hizo vitu. Hey, hawa. Hey.
Naona nimesearch imeleta jina Eugene Mwalo.
Eugene Mwalo.
Yeah,
Hebu hiyo DP ya huyo Eugene.
ndio hiyo. Conversation, sikia conversation.
Hebu tuone conversation.
Conversation ni mbona hukuniambia uko na ugonjwa? Imagine umeniaffect sahii najikuna kuna tu since tulale na wewe. Since tukulane na wewe ni kujikuna tu. Mbona hukuniambia? Eugene akamwambia ni vile hiyo si ugonjwa, ni vile uko kwa process ya kushika mimba. Mtu akiwa anataka kushika mimba, mtu akitaka kushika mimba huwa anajikuna kuna sana hivyo.
Wache, hebu check kuja, hebu kuja. Hebu kuja.
So that is not ugonjwa, please.
Huyu Eugene ni nani?
Nani?
Huyu Eugene sijui Molo sijui ni.
Akamwambia so unamaanisha mimi sijijui, si ni kweli? Saa hii natoa hata harufu chafu.
Naona si imetosha.
Ngoja, ngoja. Hapa kuna kitu serious by the way. Acha mchezo by the way, tutakosana.
Nipe simu. Si twende.
Utaona usikia haya.
Saa hii natoa hata harufu chafu. Si naogopa hadi ni kupanua miguu kwa mume wangu. The moment napanua tu miguu na harufu
No.
Oh, nikuuliza aje?
inatoka na nasikia bado uchungu.
Cheki, Magi.
Akamjibu akamwambia, na huu ndio baada anaongea, anamwambia na the moment tulikuja kwako kama daktari wa kutusaidia story na kupata
Hebu kwanza, hebu rudi hapo kwa hiyo namba, nipe hiyo namba ni confirm hapa.
Babe, twende palikuwa tunaenda
namba ndio hii.
Babe, saa ngapi?
please.
Situlia kwanza niko last week unanyimana hapa, kumbe ni kunuka unanuka.
Twende, na twende. Twende.
Hebu tulia.
Ndio.
Sasa hakuna chafaka hapa, hebu tuangalie.
07 07,
Ngoja kidogo, usisome namba za wenyewe watu wasiangalie.
sitaisoma yote, 07 44 28. Basi ndio inaona uko nayo.
Hey, Doc.
Doka miguu.
Cheki wewe, cheki.
Unasikia venye bado anaendelea akiongea. Daktari anamwambia so wewe tulia, hiyo si ugonjwa, acha pressure mingi. Wewe anamwambia so unataka ni, ulikuwa unataka ndoa yangu iharibike, si ungeniambia tu, heri
Kia nani kai?
singe kupanulia miguu.
Kai.
Heri ningejua hivyo.
Cheki wewe, cheki. Hebu achana hizo vitu. Point ni
Heri ningejua hivyo singekupandulia mguu.
Point ni cheki cheki.
Mbona ukanipea ugonjwa?
Oh, cheki, achana na simu. Si wacha wazimu, cheki oya.
Mwalo akamjibu, mimi hakuna ugonjwa nimekupatia.
Sasa twende twende kwa tunaenda. Twende.
Mi si wenu.
Hakuna ugonjwa nimekupatia, so please don't text this number again.
Sikia kwanza kitu ya kwanza. Fuck man.
Juu niko na bibi na watoto, usitext hii number tena.
Cheki, hebu acha, roho yangu imeshtuka.
Nipe simu yangu.
Usimpee hata hiyo simu kwanza, simu ni yangu, ni mimi nilinunua.
So si twende pa tulikuwa tunaenda.
Mnaenda na nani?
Sina wewe, bi twende.
Before tutoke hapa, juu hatutoki. Point ni wewe na doc. Si nimeconfirm, nimpigie.
Hebu mcall muulize.
Is this a guy? Na
Doc alikuwa tu doc.
Cheki tu, cheki.
Si alikuwa tu doc.
Ilifikaje mkakulana?
Si hatujakutana na doc.
Hamjakulana aje na hapa imeandikwa ati amesema nini hapo? Ujione kenye amekwambia?
Aliniambia tukienda OC lazima nipate infection ndo nipate ball.
Infection inaingiaje kwa kitu yako na yeye ni doc na anaenda kukuprevent? Si anakutibu infection, anakupeaje infection?
Hakunipea.
Sikia, unaona after hapa, after doc amemwambia simtext tena, yeye ni mtu ako na familia. Wewe akamjibu, oh, sasa ndio unajua wewe uko na familia, time ulikuwa unanikula, ulikuwa unafikiria mimi sina bwana.
Ona acha.
Mimi nilikupeleka jana nikakwambia twende tukafanya test kit ukakataa.
Sikia venye doc amemwambia. Mwalo akamjibu, mjinga na hata hiyo kitu yako ikuwa tamu, usishinde shinde
Fuck.
Sikia, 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 haya cheki, cheki, cheki.
umenitext. Ulikuwa maji maji.
Cheki, cheki.
Babe,
Achana story.
So you
no, no.
Tulia, tulia. Nitakupiga, acha ujinga.
Nipe simu.
are maji maji rebellion.
Ah.
Si utoke hapa ng'ombe ni nini? Si usikize kwanza.
Ati you are maji maji rebellion.
Ona, si nipe simu babe.
Simu cheki, simu ni mimi nilinunua.
Haikukuwa I know.
Simu ni mimi nilinunua. Wewe kazi yako ni kwenda kukuliwa kwa simu, si ndio?
Najua.
Kukuliwa kwa OC.
Miss
Na kupeleka kwa OC ndio angalio, unaenda kukulwa, si ndio?
shit. Ona, mi sikukulwa.
Kwani ulienda kumpeleka usiangaliwe?
Nini? Tumekuanga na issue.
Sikukulwa.
Tumekuanga na issue ya kupata mtoi.
Okay.
Sasa tulikuwa nimetafuta gaina fulani. Ndio huyu mwenye nimesave hiyo namba yenye umenionyesha.
No, shit.
Kuja simama hivi.
Check, mimi hata sitaki hata hizi vitu mingi.
Sasa na wewe huyu na ati baby to trust.
Ati Gaina. Ati
Wewe mimi si wenu ah.
Usimtrust twende.
Cheki tu, cheki, unaona tulipatana, si ndio? Kitu ya kwanza umeshajua uko mgonjwa.
Yeah.
Last week nikuja kwa nyumba ulikuwa unajifanya hutaki hizo mambo. Kumbe nikujua umejua kenye umefaa? Umefaa. Cheki, sina story na wewe.
Bibi, hakuna kitu nimefanya.
Tukianza show nilikuambia hivi, cheki, cheki, cheki.
Achana na huyo mtu, achana na huyu. Una trust mtu hujui.
Simjui lakini heri hivyo amekaa.
Au mjui sasa, si uni trust mimi.
Ningejuaje unakula na doc?
Mi doka nikuli.
Cheki by the way, nini una lack?
Ah.
Nini sikupeangi?
Doka nikuli.
Uko na mtoi? Tena kukuliwa na doc.
Shit. Baby, trust me.
Nilikuambia pale kwa show ikianza hiyo kitu alikuwa anauliza, alituuliza swali nikamjibu nikamwambiaje I walk away but this I'm not going to walk away.
Baby, please.
Hakuna kitu ulikuja nayo kwangu.
I know.
Unatakaje?
Baby, please.
kuna kitu sielewi.
Mimi hata siwezi kugonga, siwezi, hata siwezi.
Kwani
Now, I said, don't trust this guy.
Siwezi. Cheki mzee, siwezi. Fanya aje heshima idumu.
Baby, but I love you.
1500 na kutosha kwenda kwenu.
Baby,
Cheki, 1500 na kutosha kwenda kwenu.
baby, please. Please.
Vitu zako mtu wa nduthi na kupigia tu simu saa hii.
Baby, please.
Hakuna cha baby, baby enda uite huyo doc.
Baby, please. Just forgive me.
Nitamgonga tu. Mimi sitaki kesi, sitaki makesi mingi mingi.
Baby, I love you.
Love for land ulipenda doc. Nani ajui doc?
Nakupenda sana. Na si na mtoi.
Huyu kimkimza kiko na tumbo kubwa hiyo ndio naenda kuona.
Na mtoi. Huyu huyu naachana na huyu mtu.
Mtu wa nani?
Baby, please.
Cheki oya.
Achana na huyu mtu.
Cheki fanya aje niondoke.
Baby, please. Huyu mtu.
Umbwa.
siuende kwa bwanako sasa mimi.
Wewe utanioa, wewe utanioa.
Msinifuate.
Hebu muongeleshe.
Nisaidie mic yangu bro. Mic sina mic.
Hebu muongeleshe.
Ayo usinigu. Cheki cheki Magi.
Baby, please.
Magi nitakugonga.
Please.
Magi guy.
Please, baby. Nakupenda.
Magi nitakugonga. Cha chana cheki chukua hizi vitu za.
Please.
Cheki Magi nitakugonga.
Please.
Magi mimi ni mbaya.
Me, I love you. So, forgive too.
Niondoke. Niondoke.
Men forgive.
Enda ukule na doc huko.
Nipe mic yangu.
Enda mkulane.
Please.
Kwani ulikuwa umempeleka wapi bro? Unajua hujanielezea.
Nimempeleka wazinda angalia pale mtu cheki vitu gani anafanya.
Shika simu yako.
Cheki nipe hata hiyo simu. Cheki leta hiyo simu.
No.
Leta hiyo simu. Umbwa huku nunua hii simu.
Niache.
Leta hii simu.
Ah, msipigane.
Hii si wewe. Ndio. Nakutumia na kupea kwa nyumba uende. Unifuate. Hii kondoo tu ingine.